Maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi. Sema nashuhudia kwamba kabisa.
Nasudia kwamba
Kwa hiyo ukitaka kuwa Muislamu unatamka maneno haya nyuma yangu unakuwa Muislamu. Sawa? Sema ashhadu. Weka hii mkono hivi, weka kidole moja hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba
Nashuhudia kwamba
Islamu si jambo rahisi, si jambo nyepesi. Kwa hivyo ndugu yangu, katika majina ya Kiislamu kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Isa, kuna Ali, kuna katika majina yote unapenda gani?
Muhammad, Zuberi.
Zuberi, Zubeir.
Abdalla. Sasa Abdalla kwa sawa Abdullahi?
Iko sawa.
Uko sawa Abdalla.
Abdallah, Abdullahi yote iko sawa.
Abdalla sawa sawa, ndugu yangu. Karibu sana katika Uislamu.
Yoyote ile.
Ni kumaanisha hii ndio dini ya haki, hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa hivi tutarudia maneno nyuma yangu.
Na hii naye usome Muhammad.
Sema bismi lahi rahmani rahim.
Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu an ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu wa ashhadu ashhadu alla ilaha illallah ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Hiyo maneno yamekusema kwa Muislamu, lakini
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Yatufundisha nyumbani ni kama tu.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wale waliotangulia kabla ya kuja kwake, kwani kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake anasema wasalamu ala al-mursalin, na amani juu ya mitume waliotangulia kabla ya kuja kwake Nabii Muhammad, rehema na ziada ziwe juu yao. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli ya Abass Online TV na pia vile vile Coach Abubakar Daawa Kenya. Leo ni siku nzuri inshallah, kuwakaribisheni kidogo katika dawa mtaani, tuko katika mji wa Rhonda, katika kijiji cha Rhonda, na leo tuko na marafiki zetu. Naomba tusogee pande kidogo kutoka barabara, tuache nafasi pande ya barabara.
Sasa weka chini, kimbilia, leta vitabu mingi zaidi.
Tunaomba kidogo leo tutakaa baadhi ya vitabu na pia vile vile tutazungumza na baadhi ya watu kujuliana hali na pia vile vile kuzungumza nao kuhusu mambo mawili matatu.
Kuna watu bado wamepata.
Kwa hivyo naomba kidogo nimsalimie ndugu yangu hapa. Ndugu, jambo? Ndio. Kwa majina mimi naitwa Ustadh Abubakar. Wewe unaitwa nani? Mike. Asante sana. Mike, mimi ni Muislamu na leo nimekuja katika mji huu kuweza kuwaleteni ujumbe. Na hao wote na Kwanza kabla ya nini, kwanza kabisa tufanye introduction kidogo, alafu introduction kidogo.
Dada. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah, vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa katika kijiji hichi cha Ronda ambayo tumekuja kufanya dawa, na nashukuru alhamdulillah, vijana wako wengi wanataka kujua sana mambo ya dini nawaona hapa.
Kamera nyuma.
Kwa hiyo kabla kidogo ya kuanza, nitawasalimia kila mmoja, kila mmoja ajitambulishe jina yake, alafu inshallah mambo mengine yatafuatia mbeleni. Kwa hiyo rafiki yangu kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Mike, eh? Asante. Sawa. Na rafiki yangu unaitwa nani? Unaitwa Kevin. Na hapa Kristo. Na wewe unaitwa nani? Ndio. Asante. Na rafiki yangu unaitwa nani? Joseph. Kristo. Asante. Rafiki yangu njooni hapa tu, sogeleeni hapa. Kujeni karibu, kujeni.
Nataka tusongie pande kidogo sababu ya barabara.
Kuja.
Baba, mimi sijapata yangu.
Funge barabara.
Sawa sawa, utapewa, enda kumaliza.
Haya. Hebu leta.
Pata hata yangu.
Hata yako eh. Haya, tusogeni hivi kidogo eh.
Songeni hapa karibu kidogo, songeni hapa kidogo. Watu jikoni, jikoni.
Sogeni karibu. Haya. Na rafiki yangu unaitwa nani? Caleb Odhiambo. Kristo. Asante. Haya, shika hii kitabu tutasoma, sio eh? Na hiyo pamphlet. Rafiki yangu naye unaitwa nani?
Naitwa Charles Odhiambo.
Wewe unaitwa Charles Odhiambo. Mkristo.
Mimi ni Mkristo lakini bado naweza kuwa Muislamu.
Unaweza kuwa Muislamu. Saa hii tuanze kwanza kuwa Muislamu ndio tuendelee.
Sasa hii lazima nikae chini nifikirie kidogo.
Oh, unataka kufikiria kidogo.
Nitafakari.
Utafakari.
Kama za mababu.
Ah, asante, hiyo vizuri. Sasa utafakari.
Simama usikize. Simama usikize hapa.
Sasa wacha nirudishie kwanza Bakar Koech vile vile aendeshe program. Tuko na muda mrefu, tuna mambo mengi ya kuzungumza na hawa vijana na nani, alafu tutajua mbeleni. Haya.
Alhamdulillah, watazamaji wetu, leo tuko katika mji wa Ronda na lengo la kuwa hapa katika mji wa Ronda ni kutafuta ama kuelimisha watu kuhusu Uislamu. Kwanza, Uislamu ni neno la Kiarabu ambalo kwamba linamaanisha kujisalimisha ama amani. Kwa hivyo ndugu yangu ulisema itwa nani ndugu yangu mkubwa?
Naitwa Caleb Odhiambo.
Odhiambo. Mimi nafurahi kukujua sana Odhiambo na nimependezwa sana na kujitolea kwako kuweza kusikiza.
Ongea na sauti eh.
Odhiambo, idhinadi.
Mimi ni half caste Mjaluo.
Yote unajua lakini aborolie.
Naelewa Kiluhya sana.
Aborolie.
Malai.
Malai, asante sana. Sasa Caleb, mzima ni Caleb, mimi nimekuja kwa roho safi kukukaribisha ndugu yangu katika Uislamu.
Aha.
Kwa maana Mwenyezi Mungu alituumba na akaumba njia ngapi?
Moja.
Njia moja. Njia inaenda uzimani, si ndio? Kwa hivyo na mimi leo nimesema ndugu yangu, nije nikukaribishe wewe katika Uislamu. Uwe Muislamu kama sisi, uwe Muislamu kama Yesu, uwe Muislamu kama Muhammad, uwe Muislamu kama Ibrahimu. Unasemaje?
Hapo bado mimi naweza kubalia, lakini kwa leo sijakuwa ready
Okay, unashiriki na kanisa gani kwa ufupi?
Mimi niko Anglican.
Anglican Church of Kenya. Wewe ni Mwangalikana. Asante sana. Katika kanisa la Anglikana mnaabudu nani?
Naabudu Mungu mmoja.
Mungu wangapi? Mungu mmoja. Na Yesu naye, ama huyo Mungu mnamwabudu katika Anglican ndio Yesu? Ndio Yesu.
Yes.
Kwa hivyo wewe unamwabudu Yesu ndio Mungu wako. Asante sana. Sasa hebu naomba vitabu, tupate vitabu shababu kwa maana tuweze kuzungumza. Unaamini kitabu gani kati ya Biblia na Qur'an?
Chungulia pia hapa imeendaje.
Mathayo.
Unaamini Mathayo, yani Biblia, si ndio? Sasa utanisomea kitabu cha Yohana, Yohana 17:3.
Alafu ongea na sauti kidogo.
Alafu ongeza sauti eh? Ongeza sauti kabisa.
Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu.
Inasemaje ndugu yangu? Ehe.
Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Ala, ukitaka kupata uzima wa milele, sharti ya kwanza Biblia inasema ya kwamba ujue Mungu ni wa pekee, wa pekee, wa pekee. Unajua wa pekee?
Najua.
Nikisema wewe ni wa pekee, una ndugu?
Sina ndugu, sina mwana,
Una mwana? Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, hana nani?
hana ndugu, hana mwana.
Asante sana. Na pia vile vile na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Kristo.
Biblia inasema Yesu Kristo ametumwa na Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo ametumwa na Mungu, anakuwa mtume wa nani? Rudia tena, jisikia. Anakuwa mtume wa nani? Asante sana. Rudia tena.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Na Yesu Kristo aliyefanywa nini?
Ametumwa na Mungu.
Kwa hivyo ukijua Yesu ametumwa na Mungu, basi wewe ni Muislamu. Lakini ukisema Yesu ndio Mungu, unakuwa wewe si Muislamu wala si Mkristo. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba uzima wa milele ndio huo, kujua Mungu wa pekee na wa kweli. Na Yesu Kristo ametumwa na nani? Na Mungu. Asante sana. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Asante. Uliokoka mwaka gani?
Niliokoka 2017.
2017. Ubarikiwe sana. Hebu sikiza Yesu anakuambia ni 19:25 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 19:25 ambayo inasema hivi.
19:25.
Aya yake ya 25, Yesu akawakazia macho akawaambia,
Endelea. Anza 25.
wacha tuanzie 25.
5 5 5 5 5. Soma hata 26.
Na wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Ndio. Wakisema nani?
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Kumbe wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani aweze kufanya nini? Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajafanya nini?
Hakuwa ameokoka.
Kumbe wewe umeshinda wanafunzi wa nani? Barikiwe sana. Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Ndio. Angalia pale Ndio.
wanadamu hilo haliwezekani.
Ndio. Nipatie. Kwa wanadamu kuokoka ifanye nini? Tumia microphone hapa. Kwa wanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Lakini naona wewe ni malaika, naona kidogo. Ukikuangalia wewe ni malaika, ni kweli?
Kweli.
Wewe ni malaika? Allahu akbar. Sasa ni malaika gani katika malaika wale ambao kwamba unapaa mbinguni? Wewe ni mwanadamu. Wewe ni binadamu, sawa? Kwa hiyo Mungu anasema ama Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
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 Kumbe wewe hujafanya nini? Haujaokoka. Sasa kitu ndikana wewe ni kwamba wokovu upo, lakini si wokovu si sasa hivi. Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1 tuanzie 5 ambayo inasema hivi:
Karibu ndugu yangu, soma tu hapa Soma karibu na soma tu hapa Hebu sikiliza hapo.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndio. Ndio. Kumbe tunalindwa hapa duniani katika imani zetu, katika njia ya imani zetu, kweli si kweli? Ili tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani wokovu huo? Wa mwisho.
Usoma hiyo Biblia ya mwisho.
Ngoja kidogo. Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho.
Kumbe sasa hivi bado mwanadamu hajafanya nini? Kwa hivyo wewe hujafanya nini? Sasa kama hujaokoka wewe ndugu yangu, kile ambacho kama unatakana umfuate Yesu. Na Yesu, ushawahi kusikia Yesu alienda msikiti? Yesu anasema katika 16:4 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kweli si kweli? Sasa na Yesu anasema Yesu, ikiwa Yesu ndio njia, tunafaa tumfuate ama tumwache?
Tunafaa tumfuate.
Tumfuate. Akiingia kanisani na mimi nawe tuende wapi?
Twende kanisani.
Na akiingia msikitini tufanye nini?
Ingie msikitini.
Ingia
Atuende wapi?
msikitini.
4:16 Luka.
14, 4:16 kitabu cha Luka ambayo inasema hivi:
Inasemaje ndugu yangu?
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akisimama ili asome.
Ndio. Tulia. Desturi ya Yesu ilikuwa anaingia katika nyumba moja inaitwa, Biblia imesema inaitwaje? Hebu sikiza.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Nazareti. Nazareti.
Kumbe aliingia wapi? Asante, ubarikiwe. Sinagogi nini? Kwa maana wewe ndio Mkristo na Biblia ni yenu, unaweza kusaidia.
Ndani ya church.
Ndani ya nyumba ya Mungu.
Ndani ya nyumba ya Mungu.
Sasa mimi na wewe na Biblia, nani shahidi wa kweli?
Jadi ya kweli ni Mungu.
Najua ukweli ni Mungu.
Nauliza, kati ya Biblia na mimi na wewe, nani ambaye kwamba Biblia kwanza tunakuja kwako, nani tunafaa kumfuata? Biblia ndio kitabu cha Mungu, kweli si kweli? Na umesema Mungu ni mkweli, na Biblia ni kitabu ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Biblia ikisema sinagogi ni kanisa, twende wapi?
Twende kanisani.
Na ikisema ni msikiti tufanye nini?
Ingie msikitini.
Tuingie msikitini. Umeonyesha maana sinagogi. Umeonyesha, angalia hapa. Angalia maneno.
Maelezo ya maneno ya Biblia. Neno sinagogi Maana yake sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Inasemaje? Ehe. Anajua kusoma. Hebu soma tena mwenyewe.
Maana ya sinagogi ni msikiti wa
Wayahudi.
ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Wayahudi. Asante. Kwa hivyo ukipata mtu anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Anakuwa msikiti.
Akiingia kanisani, kanisa. Wewe unaenda kanisa, wewe ni Muislamu.
Kanisa.
Mkristo.
Anakuwa Mkristo.
Very ubarikiwe. Na mtu akienda kwa msikiti,
Ni Muislamu.
Muislamu.
na Yesu alienda wapi?
Yesu alienda
Tulia, tulia, tulia. Na Yesu alienda wapi? Hapo maandiko imeenda wapi?
Alienda msikiti.
Kumbe anakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani?
Muislamu.
Ama umpendi Yesu?
Nampenda.
Kama unampenda Yesu utakuwa nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo
Saa ngapi?
Au mtu anakuja hivyo watoe.
saa 6.
Ni sahihi tu. Unaona sahihi sahihi. Kwa Muislamu ni kusema maneno ni madogo tu, Sheikh wangu atakupa shahada, mpe shahada Sheikh basi. Wacha Sheikh akupe shahada urudie.
Uko tayari kwa Muislamu?
upewe mpaka kofia.
Niko tayari
Tulia, tulia.
Kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kuwa Muislamu natamka maneno haya nyuma yangu unakuwa Muislamu. Sawa? Sema ashhadu.
Ashhadu.
Weka hii mkono hivi, weka kidole moja hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, ya kwamba Muhammad
Kujeni huko nyuma, kujeni hapa.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kujeni hapa.
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno ishakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Caleb Odhiambo.
Caleb Odhiambo. Wewe ni mtu kutoka Kisumu eh?
Mimi ni mtu wa kutoka Busia.
Wewe ni mtu wa Busia? Ah. Sasa mtu akishasilimu anachagua jina. Ungependa jina gani la Kiislamu? Maana kuna jina mingi tu, labda ulikuwa zamani kisilimu unaweza kuitwa hivi ama vile. Ungependa jina gani?
Unless mnichagulie majina mwenyewe nichoose yenye nitafurahia nayo.
Iko Ali, iko Hassan, iko Hussein, iko Muhammad, iko Ibrahim, iko Yusuf.
Ile utafurahia?
Nimefurahia na Hassan.
Hassan takbir.
Allahu akbar.
Hassan.
Umefurahia, umechagua jina Hassan eh?
Panda Hassan, panda Hassan.
Ule pia anaitwa Hassan. Kwa hiyo umechukua jina sawa na huyu. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Hapa pale kuna msikiti pale.
Hapa kuna msikiti hapa.
Iko madrasa hapo. Nasikia iko madrasa sio? Sasa utaenda pale, wacha taongea na ule mwalimu pale, alafu atakuonesha masomo na nini na taratibu zote za kusoma.
Rafiki yangu jambo. Vipi?
Okay, sawa, nimekubaliana nayo.
Sawa eh? Haya, sawa sana. Karibu sana.
Abdalla yuko wapi?
Sasa unaitwa Hassan Odhiambo.
Na mambo nani huyo Muislamu?
Nimekubaliana nayo.
Haya, karibu. Haya Hassan, chukua huyu, chukua details zake na nini, alafu msikiti pale tumuoneshe.
Naam. Sawa.
Huyo Muslimu eh?
Rafiki yangu, habari gani?
Rafiki yangu mzuri sana.
Muslimu.
Na wewe naye umeamuaje sasa?
Nimeamua vile wewe utaamua wewe mwenyewe, lakini sina mambo mengi.
Yeye Muslimu ndio akasema mgeni hapo kaende.
Mimi nimeamua kuwa Muislamu.
Sawa.
Ndugu yangu, kuja kidogo.
Nilikwambia nitatafakari.
Nakuita wewe.
Sasa uko na maswali labda lolote kwa Waislamu?
Niko na maswali kwa Waislamu.
Oh, sawa.
Vile nimeona mmeendelea na ndugu yangu huyo, mkampea jina. Mkishampea jina hivyo, jina si Uislamu.
Ndio.
Naongea ukweli, kwa sababu hata mimi nataka nifuate huyo ndugu yangu vile yako, lakini nisimfuate vile yeye ameenda, pia mimi niende kivya.
Kweli kabisa. Kivyako. Ni kweli jina si Uislamu, Uislamu yale matendo.
Yale matendo.
Ndio unaona tumemsilimisha, nikam handle over pale kwa vijana ili kwamba atapelekwa pale kwa msikiti, kuna msikiti hapo, kuna madrasa hapo, alafu afundishwe kusoma.
Ita Abdalla. Abdalla.
Kwa sababu muhimu ajue kusoma. Akishajua kusoma na dini, atakuwa sasa Muislamu mzuri, atajua sheria, atajua kila kitu. Hiyo ndio taratibu. Hata wewe ukisilimu saa hizi, kitu ya kwanza tunafanya tunakupeleka kwa mwalimu, unafundishwa dini, unafundishwa kila kitu, unafundishwa Uislamu ni nini, alafu unakuja unakuwa Muislamu mzuri.
Alafu sasa nikuulize mwalimu, si kwa ubaya, nikishafundishwa Uislamu yenyu hiyo, nikitoka hapo napewa nini kwanza?
Ukishajua Uislamu si wewe mwenyewe ni faida yako, ama ulikuwa unataka kupewa nini?
Ni faida yangu. Sasa nini itafanya ndio nijulikane mimi ni Muislamu?
Sasa kuna certificate unaweza pewa ya kuandika jina yako na vile vile
Na kabla uongee mingi, certificate imaanishi mimi ni Kuna kitu inaonyesha mimi ni Muislamu.
Nataka kofia na kanzu mo.
Ndio inaonyesha mimi ni Muislamu.
Kwa hiyo kofia na kanzu unataka? Hiyo basi tutakufanyia mpango, utapata kofia, utapata kanzu, ushaona? Ukuwe Muislamu.
Kwa sababu mwalimu,
Lakini
Certificate pale.
nikiwa na nini inaitwa hiyo yenye mlikuwa mnasema certificate na jina, bado watu watajua mimi ni Muislamu, ama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu nikishaingia kwa dini nimeamua nimeingia kwa dini.
Certificate. Tutakutafutia kanzu na kofia kwa dini.
Sasa lazima nikuwe na watu kama kwa dini, kwa sababu we mwalimu umesimama hapa saa hii, unaona uko na kofia, uko na kanzu, na huyu mwalimu mwingine, na mimi sina hiyo kitu yoyote, iwezi maanisha mimi ni Muislamu.
Ndio ndio. Ndio ndio. Akona kofia na kanzu. Kujeni hivi. Kujeni hivi kidogo.
Ni ukweli mwalimu?
Ndio kweli.
Uislamu sio kanzu, Uislamu si kofia.
Ndio, Uislamu sio kanzu, sio kofia, ni
Subiri
Iko dakika.
roho yako.
kidogo.
Karibu karibu.
Subiri kidogo.
Ndio ndio.
Usisilimu kwa sababu ya kupata kanzu ama kofia.
Yes, karibu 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 karibu.
Silimu kwa sababu ya kusalamisha moyo wako.
Salimia basi rafiki yako. Salimia rafiki.
Sasa unasikia rafiki yangu?
Nakusikia mwalimu.
Wewe ukisilimu, silimu kwanza kwa sababu ya kanzu wala kofia. Tutakupa hiyo. Hiyo ukitaka hata gunia mzima tutakupa. Lakini muhimu ni kwamba usilimu, usalimisha ni moyo wako kwa sababu ndio ilikuwa njia ya manabii. Ushaona? Kwa hiyo kusilimu kupata kanzu sio kitu, utapata, ukitaka kofia utapata, ukitaka nini utapata, certificate na kila kitu, lakini muhimu upate masomo, ujue njia mzuri, alafu kuwa Muislamu. Unasemaje?
Mwalimu, nakubali niongee?
Nakubali, nakupa nafasi na
Sijakataa. Sitaki kanzu, sitaki kofia. Kwanza lazima nisili.
Nzuri.
Unanisikia?
Ndio.
Nikisilimu ninaamua natoka kwa Ukristo naingia kwa Uislamu.
Kabisa.
Na nikuwe kwa dini mo.
Moja.
Unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa sababu mimi si mtoto, mimi si nini, lazima nikiamua nimeamua.
Wewe ni mtu mzima. Umeamua.
Kwa sababu hata mimi nikiingia kwa Waislamu na baba yao wameingia hapo mwenye anape.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni uongo?
Ni kweli.
Sasa lazima niulize, si kwa ubaya, nifuate sheria za dini.
Zaidi.
Ni ukweli?
Ni kweli.
Niingie kwa dini nifunzwe kwanza, nijue lugha yenyu, nijue vile nitafanya, kwa sababu kwa Wakristo kuna vile tunafaa.
Inafanya.
Hiyo lugha yetu lazima nijue hii lugha yenyu vile nitafanya, hata ni wakiongea kama ni kusimama ama ni kukaa ni juu.
Ujue.
Si ni hivyo mwalimu?
Sasa ni vizuri. Unaona huyu ni Muislamu, unaona amevaa kanzu, ana. Na ule pia unaona Muislamu hajavaa kanzu.
Namjua, si ati simjui. Huyo kijana namjua, hata yeye ananijua.
Ushaona? Lakini muhimu ujue kwamba Uislamu sio kanzu, sio kofia, sio nini. Wewe ujue tu kwamba unasalimisha moyo wako kwa Mungu. Sasa unasemaje? Tuko tayari tukusilimishe saa hii?
Naongea mwisho mwalimu.
Hivyo ni vizuri. Sasa wewe tulia. Sasa ile utakuwa umeshaamua kabisa, alafu utasikia.
Sikize huyo jamaa.
Rafiki yangu, mimi nilikwambia, karibu tu hapa rafiki yangu. Nani nilikuwa sema niongee naye leo?
Yaani huyu
Umeamua.
Sasa siniweke hapa yeye.
Umeamua sasa hivi? Huyu ameamua kwa Muislamu. Kwa hiyo sababu ameamua tumsilimishe, tumsomeshe. Tukishamsomesha kanzu hata kabla ya kwanza kusoma, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa
Nasudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa
vitu mama.
kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwa haki ila Mungu moja, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ishakuwa Muislamu.
Takbir!
Sasa kwa Baba Juma unasema unajua?
Najua kwa Baba Juma mimi si mgeni hapa Ronda.
Asante. Sasa utaenda kusoma kwa Baba Juma upate elimu na kila kitu, na uzungumze na family, zungumza na watoto, usimlazimishe tu moja kwa moja, ongea naye pole pole.
Usilazimishe mama watoto, mimi nikiingia Waislamu, hata bibi asipoingia mimi ni Muislamu.
Lakini jaribu mwambie kuwa Muislamu. Sasa jina, ungependa jina gani?
Kuna Ali.
Kuna Ali, kuna Ramadhan, kuna tatu.
Leta tatu nitachagua.
Kuna Ali, kuna Ramadhan, sawa? Na kuna gani?
Kwa kamera mvute huko ndio turudi.
Kuna Kasim, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna
Hassan, kuna Hussein, kuna Ibrahim,
Sasa mimi nitaitwa Abdi.
Ibrahim. Abdi.
Abdi.
Haya, tusema Abdillahi.
Abdullahi Mwenyezi
Barakallahu takbir.
Kabisa.
Mungu.
Hassan Nasini
Niko na 52.
Haya, asante.
Abdullahi.
Dada, dakika moja.
Haya.
Dakika moja.
Dada, njoo kidogo tuzungumze.
Dakika moja kidogo tupatie zawadi.
Niende aje?
Njoo tu karibu tupatie zawadi moja.
Kuja uchukue zawadi yako hapa uende nayo.
Dakika moja tu, kuja uchukue zawadi yako.
Chukua hii kitabu uende nayo.
Niambia ni
Mpatie hii kitabu uende nayo.
Nimpatie kitabu.
Haya, nakupatia nini?
Mapito, mapito. Mapito.
Dada.
Dada, dakika moja kabla hujaondoka, nataka tukupatie salamu kidogo.
Habari gani?
Mimi naitwa Abubakar. Sijui unaitwa nani dadangu? Unaitwa nani? Ile microphone. Dadangu, hujambo? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani dadangu? Umevaa vizuri, umependeza kabisa kwa kweli, dada Winnie. Unashiriki na kanisa gani? Shikilia hii. Shika zote.
Unaenda?
Dada Winnie, unashiriki na kanisa gani?
Haya, sawa. Sasa subiri kidogo tu.
Wa Roho. Asante sana. Je, dada Winnie, ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Kuna nani? Acha na connect na huyu alafu anajua ndo atakupea.
Sasa unasemaje tukukaribishe katika Uislamu dadangu?
mimi niambie tu, mimi najua hii area.
Kwa maana Uislamu ndio dini ya
Mimi
Si hapa sijui kwa Jumani wapi hapa.
Yesu. Uislamu ndio dini ya Ibrahimu.
hapa kaja Jumai ni hapa.
Uislamu ndio dini ya nini?
Mwambia subiri tutaenda tu baadaye.
Unaona? Tunakukaribisha.
Wacha nifike hivi alafu nijue alafu tutaongea.
Unakam?
Eh.
Tafadhali usikose.
Sawa.
Marafiki zangu hamjambo jamani. Naomba kuwasalimia jamani. Au mna haraka kidogo? Asikuogopa bana, msiogope. Hapa ni mambo ya Mungu tu. Sasa pamphlets moja, pale pamphlets moja hapo. Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin.
Kevin. Shika moja hii itakusaidia kusoma soma. Kevin, wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kristo wa dhehebu gani?
Nataka ingine iko hapa inaitwa PCA.
PCA. Asante sana. Ushawahi kusikia ujumbe kuhusu Uislamu?
Nimesikia basi si kindani sana.
Asante sana. Je, ushawahi kusikia kwamba Yesu alikuwa Muislamu?
Sisikia nasikia alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Asante sana. Naomba Hasani kitabu ndio kidogo na vitabu ama basi atatusaidia. Naomba kidogo utoe dakika yako dakika mbili na Mungu atakubariki. Hatukai muda mrefu tu, tumekuja kusomea kitabu moja hapa mbili tatu.
Asante, enda usome. Ushikie.
Alikuwa Muislamu, lakini tunaanza na Ibrahimu. Ibrahim tunamjua? Wakristo wanamuita Abraham, si kweli? Asante sana. Sasa kidogo upate mikrofoni yako kabisa hapa. Hiyo mikrofoni ndogo unayo? Basi.
Nini? Oh.
Asante sana. Hebu naomba kidogo tuweze kusomewa. Nisomee kitabu cha 17:3 Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo 17:3.
17:3. 17:3 Mwanzo. 17:3 Mwanzo inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 17 tunaanzia 3 ambayo inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Anaitwa Abrahamu akaanguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi ni kuinama ukiweka kichwa uso chini. Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim.
Ndio. Ndio. Mungu anamwambia jina lako hautaitwa tena nani? Lakini jina lako litakuwa kati ya Ibrahimu na Abrahamu. Abraham wanatumia jina nani? Ibrahimu wanatumia jina nani? Kumbe Mungu anakataa jina ya watu gani? Anataka jina ya watu gani? Unaona eh? Ndio anamwambia kuanzia leo hautaitwa tena nani? Bali utaitwa Ibrahimu. Kumbe Mungu anakataa jina ya Ukristo, anataka jina ya Uislamu. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa nani? Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa tumuulize Yesu, na wewe Yesu alikuwa dini gani? Unaona, Yesu alikuwa na mamake. Mamake alikuwa anaitwa Mariamu. Si ni kweli? Sasa katika heshima ya Waislamu kumheshimu mama ya Yesu Mariamu, kuna Qur'ani ikaweka sura nzima, suratul Maryam, sura 19 aya 16. Mwenyezi Mungu anasemaje? Soma baba.
19 aya yake ni ya 16. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aongee na sauti.
Eh?
Aongee na sauti ule.
Sawa.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mariamu alienda upande gani? Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani? Msikiti. Asante sana. Na wanaokwenda katika msikiti ni watu wa dini gani? Kumbe Mariamu alikuwa nani? Asante sana. Mariamu alikuwa dini gani? Asante sana. Sasa kama mama alikuwa Muislamu, je, unaona mtoto atakuwa dini gani mtoto? Asante. Hebu tuende katika tukipitia na maandiko Mathayo 4:23. Mathayo 4:23.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu aya yake ni ya 4, tunaanzia 23 ambayo inasema hivi.
Nasemaje?
4:23 kitabu cha Mathayo inasema hivi: Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Huyo ni Yesu, alikuwa akiponya wagonjwa wa kila namna, vipofu, viziwi, lakini alikuwa anawaponya katika nyumba moja ya ibada inaitwa sinagogi. Inaitwa nini? Je, ushawahi kusikia sinagogi manake? Hebu tuangalie maana ya sinagogi, ukurasa 1229 kitabu cha Biblia King James Version. Mkiona pengine pande hii light inasumbua, na tuambie tunapenduka. Unajua nataka nipelekee light. Iko sawa?
Hivi iko.
Eh?
Okay, lakini si mbaya, lakini
Rudi hivi, rudi hivi. Acha turudi hivi.
hapo sawa.
Ndio direction.
Majeshi yangu msitoroke, kujeni tu hapa jeshi yangu, kujeni tu hapa.
Kuja tu hapa nyuma, kuja tu nyuma.
Endeni pale, kaani nyuma hapo.
Msitoroke, kujeni hapa mavijana.
Soma andiko.
Hii ni yetu wote.
Soma.
Maneno ya Biblia na maelezo ya maneno yake. Neno sinagogi, maana ya maneno ni msikiti wa Wayahudi.
Inasemaje mwanangu? Ala, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na tunaona Mariamu aliingia katika nini? Na mtoto wake pia ameingia kwa nini? Kumbe watu wanakuwa dini gani?
Islam.
Na Yesu anasema katika 16:4 Yohana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo ukipata njia ya Yesu utapata uzima wa nini? Na tunaona Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Kwa hivyo mimi na wewe kuanzia leo tunapata tumfuate Yesu, twende wapi?
Msikiti.
Tukienda msikiti tutakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe wewe uko tayari kuwa nani? Kama nani? Mimi tayari nishakuwa kama Yesu, bado nani? Kwa hivyo utakuwa Muislamu kuanzia leo.
Siwezi sema kuanzia leo, maybe siku ingine.
Baby, una swali yote pengine ungependa kuuliza, nipatie Sheikh hapa, Sheikh mkubwa.
Siku ingine another day. Na sina swali.
Hauna swali. Wacha Sheikh azungumze naye kidogo, Sheikh Abbas. Zungumza naye kidogo muweze kufahamikiana zaidi. Huyu ndio mwalimu wetu, mwalimu wangu atakufundisha kidogo mambo mawili matatu.
Aya, rafiki yangu. Sasa vizuri kwanza kusikiliza maneno ya Mungu.
Kweli.
Maanake unajua katika siasa tuko pamoja, si kweli?
Kweli.
Katika mambo pengine ya uchumi kama juzi nini, tunang'ang'ana uchumi wetu kupigania, tuko pamoja kweli.
Kweli.
Sasa mambo ya Mungu unaonaje sasa? Tunaweza pamoja?
Ni vizuri.
Sasa mimi nimefurahia at least nimesimama kidogo tukaongea mambo mbili tatu. Na vizuri unasema huna maswali, lakini mimi labda ningekuwa na swali moja ya kwako.
Sawa sawa, nieleze.
Alafu ongea na sauti kidogo.
Sawa sawa.
Nini hasa inakataza kwa Muislamu?
Okay, kwa sahii siwezi sema like unajua lazima mtu ajipange. Unajua huwezi jua kitu hivyo tu mara moja. Unajua, so lazima mtu ajipange. So maybe kama tutakuwa time jipange tena ndio what next.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka ujipange.
Yeah.
Sasa kujipanga kwa vitu kama gani? Kimafundisho ama kujipanga kama nini sasa?
Yeah, hiyo kimafundisho unajua lazima mtu ajue Mungu.
Okay. Ndio hiyo tunakufundisha kwa sababu kuna basic vitu ambavyo kwanza uhitaji hata mafundisho mengi ama mazito, mengine mengi utajijulia katika baada ushakuwa Muislamu. Kwa sababu Uislamu kwanza inafundisha kama madini zote. Kitu ya kwanza ni dini. Kwanza ujue kuwepo na Mungu. Ukishajua kuwepo na Mungu ndio kitu muhimu sana katika Uislamu. Sasa ukishajua kwamba huyu ni Mungu, haya huyu Mungu anataka nini kutoka kwetu?
Karibuni.
Leo watu wengi wanapotea sababu hawajui Mungu wa kweli ni nani. Kuna watu wanaabudu milima, kuna watu wanaabudu wanadamu, kuna watu wanaabudu wanyama kama vile Wahindi wanaabudu wanyama. So lazima tujue kwanza huyo Mungu ni nani. Ukishamjua ni nani, sasa umfuate. Ushaona eh? Sisi Waislamu naamini Mungu ni mmoja na huyo Mungu hana mtoto na huyo Mungu haonekani wala hajaonekana. Sijui hiyo imani kama iko kwako.
Na hata mimi niko nayo.
Unaamini Mungu ni mmoja?
Na mimi Mungu ni mmoja.
Unaamini hana mtoto?
Najua hivyo hana.
Na unaamini kwamba hajaonekana?
Yeah, naamini hivyo.
Wewe sasa uko katika imani sahihi. Wewe inachobakia tu ni kwamba ukubali huyo Mungu mmoja hivyo alivyo, utamke, alafu basi na ukubali mtume wa mwisho. Haya, sisi Waislamu tunaamini Yesu kama mtume, wewe unamwamini?
Hata mimi namwamini kama mtume.
Asante sana.
Yeah.
Tunaamini Muhammad kama ni mtume, wewe unaamini Muhammad?
Aha, mimi hapana.
Hawaamini Muhammad kama ni mtume. Sababu ni nini? Labda hujapata mafundisho ya kufundisha ama nini?
Sijapata mafundisho kujua venye iko venye alikuwa. Yeah.
Hapo nakubaliana na wewe kwa sababu kusema ukweli watu wengi hawajui Muhammad ni nani kwa sababu ya mafundisho.
Kweli.
Yesu kila mahali tunajua yuko katika mafundisho yake, yako kila mahali na nini. Waislamu kidogo ndio tumefeli katika kufikisha ujumbe Muhammad ni nani. Kwa hiyo ndio Tu kwa uchache kidogo ujue kwa ufupi huyu Muhammad ni nani, alafu nisaidie. Muhammad ni mtume kama mitume wengine. Si Musa alikuwa ni mtume na aliishi maisha ya kawaida.
Yeah,
Asante. Ibrahimu alikuwa ni mtume, sio? Aliishi maisha ya kawaida na alikuwa na familia, sio?
kweli.
Asante. Na kuna manabii wengi kama kina Isaia mnaoamini nyinyi, kina Yeremia, wote walikuwa ni mitume na walikuwa na family, sio?
Kweli.
Lakini Mungu alizungumza nao, si ni kweli?
Kweli.
Sasa na Muhammad pia ni mfano wao. Muhammad pia alikuwa ni mtume na vile vile alikuwa na family na aliishi maisha ya kawaida, isipokuwa tofauti ya Muhammad na sisi ni kwamba Muhammad yeye alikuwa anapata revelation kutoka kwa Mungu, sawa na Musa, sawa na Ibrahim. Sasa unaweza jiuliza hii revelation ya Muhammad ni ya kweli ama si ya kweli? Yesu anasema kwamba mitume wa kweli utawajua kwa matunda yao, kweli?
Ni ukweli.
Ukisoma katika Mathayo 7:15 inasema kwamba manabii watakapokuwajieni mtawatambua kwa matunda. Bi maana ile mafundisho ya Muhammad ndio either itamqualify as a prophet ama itamdisqualify.
Kweli.
Sasa mfano wewe umeamini Muhammad kwamba Mungu ni mmoja. Tuone mafundisho ya Muhammad, anafundisha Mungu ni wangapi? Akifundisha zaidi ya mmoja, ujue si mtume. Kweli uko si kweli?
Kweli.
Hebu nisomee Qur'ani 112:1 mpaka 4. Sasa Muhammad watu wengi hawajamuandasa, lakini is a prophet, true prophet of God, na amekuja na mafundisho mazuri na amekuja kufundisha watu tabia mzuri na mambo kama hayo.
Ikhlas.
Haya, 17 ngapi? 100 ndio.
Ikhlas, Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwana mafundisho haya. Yeye pia amefundisha kuwepo wa Mungu ngapi?
Moja tu.
Na yeye alipokuja pale, akija kuzaliwa sehemu aliishi ilikuwa ni pale Uarabuni, pale inaitwa Maka, alipata watu wanaabudu masanamu. Akapiga vita masanamu, akasema Mungu ni mmoja na haonekani, na huyo Mungu ndo ambaye kwamba anawalisha hao wanaoabudu masanamu.
Kweli.
Ushapata vizuri?
Kupata.
Na akawaambia kwamba huyo Mungu ambaye kwamba huyo ni mmoja haonekani, na akafundisha kwamba huyo Mungu watu wakifa watarudishwa kwake kufanyiwa judgment. Hiyo si ni imani sahihi ama ni mbaya?
Sahihi.
Akafundisha watu kwamba kuna malaika. Waarabu walikuwa waamini kama kuna malaika, akamwambia kuna malaika, na hao malaika akawataja baadhi yao kwa majina, Gabrieli, Mikaeli na nani, wale unawatambua wewe. Alipata watu wakiwa ni walevi chakari, watu wanalewa kweli kweli, sio mchezo. Akawaambia kwamba msikunywe pombe, pombe ni makosa na Mungu hapendi. Haya mafundisho mabaya. Asante sana. Akapata kwamba watu wanaua watoto wao, kwa sababu zamani watu walikuwa wakipata mtoto wa kike msichana wanasema ni aibu, wanaenda wanamzika hai. Akawaambia hii ni makosa kuua nafsi. Unaona, msiue watoto, hao watoto wako na maana katika society. Mafundisho hayo mabaya mazuri. Unaona, hii ni baadhi tu ya mafundisho. Sasa unaonaje kwa mafundisho haya na matunda haya? Je, huyu atakuwa ni nabii wa uongo, atakuwa wa kweli?
Hapana, ni ukweli.
Kingine kizuri, akaja akafundisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu mtakatifu na amezaliwa bila baba, na vile vile huyu Yesu amezaliwa kimiujiza, na jina ya huyu Yesu mama yake alikuwa anaitwa Mariamu, na hapa kuna sura mzima inaitwa sura ya Mariamu, na inazungumza stori ya Yesu kwamba amezaliwa bila baba. Ushaona? Na alikuwa Uarabuni. Alijuaje hiyo kama sio Mungu kumfundisha? Unaona? Lazima, kwa sababu wewe utakaje mahali haujasoma, uko kwa desert, and then uanze kuongea story ya mtu aliyepita in a perfect way bila kukosea. Lazima you are a prophet. Kama unaonaje hapo?
Sidi baba.
Sasa hii kitabu hii inasema is Muhammad sallallahu alaihi wasallam the spirit of truth. Hii kitabu inazungumzia sana kuhusu Muhammad. Kwa sababu mimi kuna kitu nimegundua watu of research. Nimegundua Wakristo wengi ni watu wazuri. Na Mkristo kuamini Mungu ni mmoja ni dakika moja. Kama wewe unaona huna pingamizi. Lakini tatizo ya Wakristo wengi wana tatizo ukiambia kama Muhammad ni mtume wa Mungu. Na sio makosa yao, ni kwa sababu hawajafundishwa na wamjui. So that's why nimedecide niandike hii kitabu ya kufundisha Muhammad ni nani, ili kwamba usome historia yake kwa ufupi. Na kuna mengi na kuna vitabu vingi ambavyo nitakuja kukupa. Isipokuwa tu nimeweka hapa namba yangu. If there is any question, feel free to ask me anytime. Ushanipata vizuri?
Bwana.
Kwa hiyo hiyo ni kwa mukhtasari kwamba Muhammad ndio huyo ndio mtume wa mwisho, na ile Qur'an imefundisha mambo mengi kuhusu kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Hasan, fanya hivi, huyu rafiki yangu mtu mzuri, nenda kaniletee ile Qur'ani nyingine nimpatie, niletee kama kopi mbili. Nimpe pia Qur'ani aende naye aangalie baadhi ya hayo mafundisho. Nataka usome, and then ukishasoma mjue Muhammad ni nani, utajua Uislamu, utajua dini. Ushaona? Namba yangu iko pale, utasave na mimi naweza kuchukua namba yako and then we can talk hata kwa WhatsApp or anywhere, then tujue mambo ya dini.
Na hayo jipambe katika mambo mazuri pamoja na ujenzi wako. Kumbuka Mungu, mfuate Mungu, angalia ni mambo mazuri ambayo kwamba Mungu anataka, ujipambe nayo. Si ni kweli? Haya, wacha uletewe Qur'an halafu usome. Na kupatia hiyo pia free. Na rafiki yangu sasa, habari gani? Unaitwa nani? Michael. Ni Mkristo. Asante sana. Dhehebu gani? Dhehebu gani? Na Mkristo, kuna Mkatoliki, kuna Mprotestanti, kuna nyingi nyingi. Wewe ni wa dini gani? SDA. Kwa hiyo jana ndio umeabudu. Asante. Hebu leta hii Qurani hapa. Kevoh.
Yes.
Njoo. Ile ni Kizungu, sio? Hii nakupa ni ya Kiswahili. Hata haina translation ya Kiarabu. Unaona vile iko? Hii iko hivi. Hii nimeweka hivyo bila Kiarabu. Unaona? Hii ni kwamba nyinyi mpate na wepesi. Unajua hii ni tafsiri ya Qur'an. Ile Qur'ani ya Kiarabu ina sheria nyingi ambayo unajua hauwezani nayo. Lakini unaweza soma, lakini mara mingi sasa ile vitu iko safi na nini, unapitia pitia, unasoma, unaelewa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Kwa hiyo zawadi nakupa, nenda soma, na tafadhali hebu nipe namba yako.
Kwa namba.
Nipe kalamu nichukue namba ya Kevoh. Kevoh still nataka kuongea naye mambo mengi.
Nana kalamu Sheikh. Kalamu.
Leta kalamu. Wewe uko wapi? Uko hapa Nakuru tu?
Mimi niko hapa Nakuru.
Unaishi wapi?
Hapa Krogon hapa.
Naona
Krogo na hapo.
Hapa mwisho wa lami hapa.
hapo kwa Andika tu kwa juu.
Oh, mshalami
Andika kwa juu.
Hebu niandikie hapa hii namba yako. Nataka kuwasiliana na wewe baadaye tuzungumze zaidi. Sababu wewe naona kijana mzuri, umri uko naye ni mzuri. Ukafahamu pia ukiwa Muislamu na utokwe msichana wa Kiislamu unaleta familia ya Kiislamu, tunakuwa wengi.
Sawa sawa, nimeshukuru.
Wakristo waishe wote. Unasemaje?
Nimeshukuru.
Haya, sawa, karibu Kevoh.
Barikiweni.
Haya, sawa, nawe pia.
Asante.
Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Michael.
Michael. Asante. Umeniambia ni Msabato. Bi maana wewe umeabudu jana. Wale wanaenda leo kanisani wote wamepotea.
Sasa siwezi sema hivyo.
Kwa nini hujui? Kwa sababu kama umeabudu jana unamaanisha kwamba una imani kwamba jana ndio siku sahihi. Asante. Sasa hii ni nafasi nakupa ya maswali. Pengine uko na swali moja mbili kwa Waislamu kabla sijakuuliza. Hebu niulize swali la kwanza, una swali gani kwa Waislamu? Hebu ongea na mimi. Shike vizuri iko shikilia pale.
Mwanamke anafanya sawa, akiingia mosque kwanza lazima sijui aoshe miguu akienda choo aende choo na maji sawa.
Aha.
Pana imani kubwa sana.
Asante. Sasa rafiki yangu yuko na maswali mazuri. Nikumbusha nani jina? Michael. Michael, unajua usijali, ni mzee.
Endelea tunakusomea.
Mimi na miaka kama ya Kibaki. Mara zingine nakumbuka, mara nasahau. Kwa hiyo Michael kuna maswali mazuri. Anasema ako na rafiki yake Muislamu anaitwa Abdallah. Na anashangaa Abdallah kila akienda kusali anaona ana vitu anatenda ambaye haelewi ni nini. Kwa hiyo anaona mara anaingia msikiti, anaosha miguu, kichwa, mikono. Kwa nini Abdallah anafanya hivi? Kwa hiyo nakupatia mwalimu wangu azungumze na wewe, vile vile akupe hiyo majibu, alafu naye kama kuna maswali ya pili na ya tatu na ya nne vile vile upate kuuliza. Ni sawa rafiki yangu? Asante.
Ndugu yangu nisikie nisaidie kusikia hapa. Umesema unaitwa nani? Michael. Michael, kwa hivyo wewe unastaajabu ukimwona Abdalla anapoenda chooni anatumia maji. Si kweli? Asante sana. Naomba msomaji wangu awe karibu tu kidogo.
Nenda pale sasa.
Tusome kitabu cha Hesabu, Mathayo 23:10.
Imefika ngapi? Naenda kazi mimi 5:53.
23:10 kama sijakosea kwanza.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 23 tunaanzia aya yake ni ya 10.
Ni Taurati ama ni
Ni gani hiyo? Kutoka. Inasemaje?
23, ilikuwa 23:10 Taurati.
23:10 Taurati.
Kitabu cha Taurati 23 tunaanzia aya yake ni ya 10 ambayo inasema hivi.
Inasemaje ndugu yangu?
23:10, akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara
Unasikia? Tohara ni usafi, ni haja kubwa ama haja ndogo.
kwa ajili ya yaliyomtokea usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo.
Ndio.
Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji Na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo.
Ndio. Kwa hivyo inasemekana kwamba kwa yale yaliyokutoka, uchafu uliokutoka ni haja ndogo ama haja kubwa. Kitabu cha Biblia inasema utumie nini? Tumia maji. Yaani uweze kutumia maji. Unaona? Kwa hiyo maji kwanza ni usafi. Hebu niambie, kwa mfano una watoto wawili. Watoto ngapi? Watoto wote wameshikwa na ile korela, wanaendesha wanahara. Unajua zamani kulikuwa kuna pampers. Zamani kuna napkin. Tunakumbuka napkin. Sasa watoto wote wamefungwa napkin. Sawa eh? Ukachukua ile napkin ya kwanza ukaweka katika chini, ukachukua napkin ya pili ukatandika chini. Kisha ukachukua karatasi ukaanza kupanguza ile napkin ya kwanza. Alafu ukachukua karatasi ukapanguza ile napkin ya kwanza. Kisha ukachukua maji ukapanguza ile napkin ya pili. Ipi itakuwa safi?
Itakuwa safi.
Ya kwanza ilitumiwa karatasi. Ilitumiwa maji. Asante sana. Ni kumaanisha kwamba maji ni usafi. Na maji kawaida wanadamu tuko katika nyingi.
Saidie hata
Kwa mfano unapotumia sehemu ambayo kwamba inatoa haja kubwa.
Nani anapimana? Wewe unapimana?
Sehemu inatoa haja kubwa, kuna watu maumbile yao huwa wana nini?
Nani anapima mwingine?
Wana kama hapa hivi.
Ana?
Inaitwaje?
Oh.
Ile inaitwaje hii? Nywele. Kuna baadhi ya watu wengine wana nywele. Sehemu ambazo kwamba inatoka haja kubwa. Nasema uongo. Sasa hebu niambie, ukipanguza karatasi utakuja maliza ile uchafu, utakuwa umejipaka uchafu, umejipaka unaona eh? Sasa maji, unapotumia maji inasafisha kile uchafu wote. Na ndio unaona hata hiyo ni sehemu moja kutawadha sehemu ya nini? Sehemu ya haja kubwa. Na pia vile vile kuna kule sasa kutawadha miguu na mikono. Tuangalie maandiko yanasemaje, 30:17 kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka 30 tunaanzia aya yake ya 17 ambayo inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema yao ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Simu yangu.
Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife.
Asante sana. Unasikia? Kumbe watakapokuwa wanaingia katika hema ya kukutania, wanafaa kufanya nini? Kutumia kutawadha. Kutawadha. Sasa hebu tumuulize Yesu 13:5 Yohana. Maliza.
Kitabu cha Yohana, tujifunze kwa Yesu kuhusu kutawadha kama vile Waislamu wanavyotawadha,
Yangu nadhani unasikiza, na wewe pia utauliza swali.
ambayo inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Unaona Yesu anatia maji katika bakuli. Anaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Asante, endelea. Hivyo aliwaje kwa Simon Petro.
Mbona si Wakristo, si Yesu alitumia
Yesu alitumia besheni.
kuosha
Nasema sasa Yesu alikuwa tunataka tuendelee. Yesu alikuwa anaonyesha watu example. Mfano. Maliza andiko nasemaje?
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, nilifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini baadaye baadaye utafahamu. Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Akamwambiaje? Kumbe Petro baada ya kuona Yesu anatawadha wanafunzi miguu akawa mjeuri kidogo, akasema ya kwamba hautanitawadha nini? Unaona? Hebu sasa sikia maandiko yanasemaje?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha wewe huna shirika nami.
Kumbe kama Simoni asipotawadha anashirika na nani? Anashirika na Yesu. Sasa maliza maandiko yanasemaje?
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Yesu anamwambia yeye aliyekwisha kuoga, umeoga vizuri, umejipaka sabuni yako Lexona na nini, lakini imebakia jambo moja, kufanya nini? Kutawadha.
Si lugha gumu. Sasa kutawadha, unajua kutawadha maana yake tutafafanuliwa na Biblia. Nenda ukurasa wa 1229 neno tawadha.
Katika maelezo ya maana ya Biblia, neno tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
Ala, kumbe kutawadha ni kunawa miguu na mikono kabla hujafanya nini?
Swali.
Na Abdalla anafanyaga nini?
Sawa na tawadha wakati wa swali.
Kumbe na wewe pia unataka utawadhe ndio ufanye nini?
Swali.
Ukitawadha utakuwa umemfuata Yesu, sawa? Na ukitawadha utakuwa dini gani? Asante sana. Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani? Lakini wewe hutaki kuwa nani?
Karibu katika Uislamu brother,
Sasa ndio nimeshasema.
Ndio nasema sasa, ndugu yangu, karibu katika Uislamu. Abdalla atakufundisha mwingine na pia vile vile mimi nakusaidia saidia katika na pia ni mmoja katika watu waliosilimu. Hawa ni katika watu waliosilimu na hata nao watapata Qur'ani hizi pia, unaona una hamu nayo. Kwa hivyo pia hao ni watu wa kusilimu. Unaona? Na mtamshika mkono mama, mtamshika. Mtamshika. Unaitwa nani sheikh wangu? Suleiman na ndugu yangu Ismail. Yote tunakusilimu eh? Mashallah, baadaye tutakutana nyinyi katika mahojiano kidogo kuhusu ile waliosilimu.
katika waliosilimu.
Tutakuwa na nyinyi kidogo, tutazungumza na nyinyi kidogo pembeni nataka pale msikitini. Kwa hivyo ndugu yangu, usifanye mwako kuwa mgumu. Wakati ni sasa. Kesho kesho kutwa hujui. Na wewe ni mtu kama ushakuwa mtu mzima. Kauli unafaa kujikatia mwenyewe. Sasa ndugu yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Na kuwa Muislamu si lazima tuende mpaka mto Ndarugu, utumbukize kwenye maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bahati mbaya sasa hivi kuna ugonjwa ya pneumonia. Alafu pia vile vile siku hizi nasikia hapa kuna mamba mamba. Kama mchungaji mmoja kule Mali alikuwa anabatiza mtu, alipofika kwa jina la Roho Mtakatifu, basi anasikia vipi mbona tena mtu amekuwa mwepesi, kumbe mamba imepita imeenda na mtu. Ushaona? Sasa kwa hivyo kusilimu ni maneno machache, utarudia nyuma yangu. Sasa sema ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu la ilaha
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
alla illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki kwa ukweli,
Kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki kwa ukweli
wewe nakanyaga waya, ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na Musa ni mtume na Yesu ni mtume.
Waislamu takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu takbir! Tayari ashakuwa Muislamu ndugu yetu. Mungu akujaze, akuongoze na Mungu azidi kukupatia moyo wa ujasiri. Kwa maana kuwa Muislamu si jambo rahisi, si jambo nyepesi. Kwa hivyo ndugu yangu, katika majina ya Kiislamu kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Isa, kuna Ali,
Kuna ngapi watatu?
Muhammad Zuberi.
kuna katika majina yote unapenda gani?
Zubeir.
Abdalla, Abdalla. Sasa Abdalla, Abdalla kwa sawa Abdullahi?
Iko sawa.
Uko sawa Abdalla.
Abdallah, Abdullahi yote iko sawa.
Abdalla sawa sawa ndugu yangu. Karibu sana katika Uislamu.
Yoyote ile.
Ni kumaanisha hii ndio dini ya haki, hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu.
Qurani
Kwa hivyo sasa hivi wewe na hawa ni ndugu. 49:10 Qur'an nisomee.
Chana. Eh?
49 Kezebana Rabihe.
49 aya yake ni ya 10.
Ndio.
Aya, bismillahir rahmanir rahim.
Anaweza pata moja hii?
Huyu ya sawa, ngoja kidogo.
Safu, karibu safu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Nimebakisha tu moja, ngoja kidogo.
Na kwa hakika Waislamu wote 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 ni ndugu.
Kumbe Waislamu wote ni nini? Hakuna, unaona kama mimi Kalenjin. Kalenjin toka hapa chini, sio tutoka mbali. Kalenjin, Mimi ni Kalenjin. Kuna ndugu yangu huyu Bajuni unamuona? Kuna ndugu yangu pengine huyu ni Mluo. Pengine huyu ni unaona? Katika Uislamu yani makabila yote yanapatikana katika Uislamu. Sawa sawa. Ndugu yangu jambo.
Nafikiri kwa muda mrefu. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shari.
Sharif.
Shari.
Sharif. Asante sana. Mimi naitwa Abubakar Koeni. Mimi ni Muislamu. Na leo tumewaletea ujumbe wa Uislamu.
Sasa hii utaisoma wewe, ushasilimu sasa hivi.
Na Uislamu si dini nzito, ni dini nyepesi.
Umechukua jina Abdullah, sio?
Uko tayari?
Abdalla.
Waislamu takbir.
Sasa
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu Akbar. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Sasa wewe kusilimu, tutarudia maneno nyuma yangu.
bado na hii naye usome kuhusu Muhammad.
Sema bismi lahi rahmani rahim.
Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu wa
an ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Hiyo maneno yamekutosha kwa Muislamu, lakini ili tuweze kurudia ujue ulisema nini katika lugha ya Kiarabu, utatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar,
Waislamu takbir! Katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kwa mfano pengine wewe ulikuwa unasema mimi siku nakuwa Muislamu napenda jina hili. Ibrahim takbir!
Allahu akbar.
Ibrahim ni baba wa mataifa. Ibrahim umechagua jina kabisa, jina nzuri, na inshallah sina la kusema, pengine nimpe shekhe wangu azungumze mambo mawili matatu.
Iko sawa.
Kwa sawa.
Leta tunaongea tunaye kidogo. Sasa Ibrahim, kwanza nakaribisha sana katika Uislamu. Na nimefurahi kwamba kidogo tumefanya hapa dawa na watu. Sasa huyu ni namba 4. Watu wanne wamesilimu kwa hiyo kipindi ambayo tumekaa kama wana wa hivi.
Tusongeni nyuma kidogo.
Hiyo ni neema kubwa kabisa. Ibrahim, sasa mimi nakupa hizi vitabu viwili. Hii moja umepata, sio? Haya, nakuongezea hii Qur'ani. Chukua. Hiyo elekeze hivi kwa kamera kidogo. Elekeza hivyo. Ehe. Hii naye ni Qur'ani ambayo kwamba nakupa ikusaidie upate kujua mambo mengi. Lakini pia usijisomee, ni ya Kiswahili peke yake usijisomee. Pia unaenda unasomeshwa na kufundishwa nini zake, taratibu zake na mambo yake na mambo mengi. Kuna vitu hapo kwamba utapata kusoma. Kwa hiyo kitu muhimu ambayo nitakuhusia wewe na Abidai, muhimu ni masomo. Hapa karibu kuna msikiti kwa pale, nafikiri kuna jengo imepakwa rangi kama purple.
Tutapeleka sasa hivi mwalimu.
Naambiwa ni msikiti. Kwa hiyo sasa utawapeleka moja kwa moja mpaka mwalimu. Huko rafiki yako anakuja hapo. Muislamu eh? Aha, unaona? Aliswali juzi. Sasa wewe pia unataka ukuwa unaswalia pia hapo. Kuwa Muislamu naye vizuri, ufuate njia mzuri kama watu wengine. Unasikia? Uislamu sio jina tu. Ile Muslimu hivi.
Okay.
Wanasoma pamoja na hawa shule kila Jumapili, kwa sababu shule wengi wanaenda shule hawa.
Kila saa ngapi? Kila Jumapili eh? Mashallah.
Hawa pia hatujui shughuli, unajua shughuli ya life, kila mtu atafuta riziki, lakini shule ikifungwa itakuwa tutabadilisha program Jumatatu na Jumanne, hapo watasoma siku mbili kwa wiki ili wafaidike. So nimewapangia hivyo, lakini saa kila Jumapili ndio hao wenyewe wanajua wako kama 10 vile. So watasaidika.
Okay, sasa hawa wahimize basi masala swala wao wanakuja.
Sawa sawa, kila wakati wa swala nitawaambia hiyo muda wakikuja, baada ya swala nitawapitisha, watajua mingi inshallah.
Sasa sisi mimi na walimu.
Maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, tutizame waumini, faida tuzipateni, tutizame waumini.